Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala, wale wanijui. Mimi natoka kule Bungoma County, Kule Bumula constituency, South Bukusu Ward.
4 minutes.
Mwezi wa 9 mimi na launch kampeni yangu ya MCA kule nyumbani. Na pia mimi kama kijana si ati niko na pesa, na waomba usaidizi mnichangie kidogo ili niende nifanye nini? Nifanye kazi ya kuongoza wananchi. Kwa hivyo unaweza ni support wale wako UK, wale wako huko nje wote wanaweza ni support kwa hii namba 0707 29 78 14, 0707 29 78 14.
Atakupea, kuna mwenye atakupea. Hata mimi najua utanipea leo.
Asanteni sana. Sasa naingia kwa mada.
Atatupea hiyo lot inakuja hata.
Wananchi, mimi wacha niwaambie kitu ya kwanza, nataka tuagree. Unajua huyu Nuru hataki kupiga tu ukweli. Hii Kenya tuko na shida, na hii shida ni ya watu wangapi? Huyo ni His Excellency President William Kipchirchir Ruto na His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. Watu wake wafurahi kidogo sababu nimemuita hivyo. Wacha niwaambie, hivi majuzi tumeona Mbadi akiwa kwa TV akisema ati hakuna pesa ya shule. Na hawa watu, huyu Mbadi huyu ndiye alikuwa ana lecture watu akisema ati yeye akiwa hapo angefanya kazi mzuri kuliko ule mwenye alikuwa hapo kwa treasury. Wacha niwaambie wananchi, na hii kitu mtie maanani. Kuna watu hapa wamekuwa wakitukulia kila wakati, na ni huyo mzee amechukua pesa ya treasury amehama naye. Saa hii hakuna pesa ya shule. Sasa saa hii mtauliza nani? Nauliza nyinyi, mtauliza nani? So mnauliza Raila. Ende mwambie Raila Odinga arudishe pesa ya shule. Ati mpaka ya chakula hakuna shule. Na ni expert wake ndiye ako treasury. Bwana, wasitupimange bangi. Hii Kenya saa hii iko na shida. Huyu Rais William Kipchirchir Arap Ruto walikaa kule KICC wakaelewana na Raila Odinga ati waibe hii Kenya kabisa, nyinyi mkose kazi, mkuje mtusikize hapa.
Ochiko mia nyingi.
Sasa acha niwaambie, it is high time, it is high time sisi kama wananchi tuamue ni nini tunataka.
Mapos. Gimomiyo ineno kakawo mar Okang'a gini. Tiende maka jogo biro kendgi.
Lazima tudili na watu wawili. Unajua, nimemuona kwa TV akipiga propaganda ati wao anataka watu wa 40-40, ati wao wakae waongee. Ule mzee anataka kutuletea referendum, ati ndiye akuje afanye nini? Aanze kutupigia vipindi zake huko za vijana fire. Sasa nyoka imetoka, hiyo hatutafanya. Mimi niko kwa mada,
Hao ni watu wa one term.
kwa mada.
Watu wa two term, watu wa one term wamesema lazima aongee.
Order, order members. Order. Bwana Excellency, Bwana Shifter, you know the rules ya parliament. You just carry out your hand, then unamweka right. Yeah.
Mr. Speaker ako sawa, lakini protect me, anaangalia, anaongea akiniangalia na macho kali.
Order, order.
Ruto tinde nigi kech manyien orwako akala kabiro ka.
Wacha niendelee.
Ing'e ni gin imiyo maber.
Mimi nataka kuambia hivi wananchi, hawa maexpert ambayo waliwaleta, hawa maexpert ndio wanabeba pesa, wanataka kutunyanyasa sisi.
Nade?
Na mimi nataka kusema hivi, kuna watu wamesimama hapa wakasema, oh, hawa Waluhya wangoje mpaka 2032. Mimi nataka kuambia hawa majamaa, unajua nilisimama hapa nikasema yule mzee wenyu anatumianga Kakamega kuleta umasikini, simuliona? Sasa aliona Edwin Sifuna pale kwa TV Citizen, akaona Edwin Sifuna ako na marketing mzuri. Kufumba na kufumbua, majamaa wakatengeneza mkutano pale Kakamega. Mzee akakuja na umasikini yake, saa hii anataka Waluhya waendelee kuwa masikini. Mimi nimesema na sitakubali watoto wetu, tafadhali Waluhya, sisi tumesafa kwa mikono ya huyu mzee kwa miaka mingi. Saa hii vile naongea na nyinyi, tafadhali usinikate. Vile naongea na nyinyi, Huku Western hakuna mradi ya 1 billion, hakuna.
Waluya wamejaa.
Watoto wetu mnisikize mzuri hapa. Airport iko Nyanza, meli ziko Nyanza, gari ya moshi iko Nyanza. Saa hiyo nafanya kazi Sudan, Uganda.
Kwani Kakamega kuna maji gani?
Sisi Waluya twende Watchman. Watoto wetu wacha niwaambie, watoto wetu wacha niwaambie, wacha nimalize.
Time.
I want to speak to my community. Watoto wetu wacha niwaambie, imefika wakati sisi kama jamii ya magharibi kumkataa Raila Odinga once and for all. Sisi hatutakubali umasikini ione Western.